Lakini pia katika adabu, ukishaamua wewe kuchinja kwamba mimi mwaka huu nitachinja na mnyama wangu ni huyu au mnyama wetu ni huyu, mmeshirikiana watu 7, watu 6, watu 5 kwenye ng'ombe mmoja mathalan, basi ikishaingia Dhulhijja kuna adabu zake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi sahihi iliyopokewa kutoka kwa Ummu Salama Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, anasema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ashru, wa fi riwaya idha ra'aytum hilala dhulhijja wa arada ahadukum an yudhhiya fala ya'khudh min sha'rihi wala min adfarihi shay'an hatta yudhhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema litakapoingia 10 la mwezi wa mfunguo tatu, katika riwaya nyingine mtakapouona mwezi muandamo wa mfunguo tatu, mfunguo tatu umeandama na mmoja wenu akawa ana nia ya kuchinja, basi asikate nywele zake. Huruhusiwi tena kunyoa nywele, nywele zozote katika mwili wako hairuhusiwi. Hapa wanazungumziwa wale wanaokusudia kuchinja. Sasa ishaingia 10 lile la mwanzo, na wewe una azma na nia ya kuchinja, ushainisha mnyama wako, huruhusiwi tena wewe kunyoa nywele zako zozote katika mwili wako. Hii ni adabu katika adabu alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hili ulijue, wala min adfarihi, wala asikate kucha zake, shay'an, kitu chochote. Kwa hiyo kama atakata kucha zikate kabisa leo, hata yudhiya, mpaka atakapochinja mnyama wa udhiya, mpaka utakapochinja mnyama wako wa udhiya, hata yudhiya, mpaka atakapochinja udhiya. Wanawachuoni wanasema huenda ikawa hikma ya watu kuzuiliwa kuyafanya hayo ni kwa sababu ya kujifananisha na watu walioko katika haji, kwa sababu ya kauli yake Allah, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla, na wala msinyoe vichwa vyenu mpaka atakapofikia mnyama wa sadaka mahali pake pa kuchinjwa. Wale walio katika haji wakishaingia katika hija, labbaik allahumma hajja, wakahirimia hija. Akishaingia katika ibada ya hija haruhusiwi yeye kukata kucha, haruhusiwi yeye kunyoa nywele mpaka siku atakapochinja ile yaumun nahr. Kishapiga jamarati anakwenda kuchinja mnyama wake, basi pale itakuwa tahalluli ya kwanza imepatikana. Kwa hiyo na wewe ambaye umeingia katika ibada hii ya udhiya, hutakiwi kukata kucha zako wala nywele zako.